اللهم صل على محمد وآله.
Audhu billahi minash shaitani llaini rrajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Watukufu watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa taufiki adhimu kama hii aliyotupatia ya kukutana nanyi tukiwa salama salmin, tukiwa katika mwendelezo wa vipindi hivi vya hukumu ya Kiislamu, kama tulivyoahidi katika kipindi cha kwanza tuliposema kwamba tutakuwa tukifafanua baadhi ya hukumu ambazo zinafungana na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Katika kipindi cha leo tutaanza kufafanua baadhi ya hukumu kulingana na wakati. Tukirudi katika hukumu namba moja ambayo tutakayoanza na kipengele namba moja ambacho tutachoanza nazo katika kuzungumzia hukumu za Kiislamu au hukumu za funga ni kipengele cha masharti ya huyo ambaye anayetakiwa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo kuanzia leo tutaanza kufafanua ni masharti yapi ambayo yanapaswa kuzingatiwa ili funga iweze kuwa ni wajibu na iweze kukubaliwa. Sharti namba moja ambalo mtu anatakiwa kuwa nalo ili funga yake iweze kupokelewa ni sharti la albulugh shar'i, kufikia umri wa sinu taklifu, umri wa kuweza kukalifishwa hukumu za kisheria. Katika Uislamu kuna umri ambao mtu anatakiwa aufikie ili mambo nao hukumu na amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ziweze kuwa ni wajibu kwake. Moja katika mambo hayo na moja katika masharti hayo ni kwamba awe amefikia umri wa balee, ambapo kwa mwanamume inakuwa ni miaka 15 na kwa binti inakuwa ni miaka 9. Umri huu ndio umri ambao unafahamika kuwa ni sinu taklif. Kwa hivyo katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, kijana ambaye au binti ambaye hajafikia umri huyu, kama atakuwa ni kijana umri wa miaka 15 na kama atakuwa ni binti umri wa miaka 9, basi funga kwake si wajibu. Kwa hivyo sharti namba moja ni awe ametimiza sinu taklif au amefikia umri wa balee. Ama yule ambaye hajafikia umri huu, hukumu yake inakuwaje? Insha Allahu taala, fungana nami katika kipindi kitakachokuja, tutakuwa ni wenye kufafanua nukta hii ya kijana ambaye hajafikia sinu taklif, hajafikia umri wa baleghe. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.